Requires a lot of technical expertise.
The national under-23 men's wheelchair basketball team has intensified its training at Kasarani Gymnasium ahead of the World Cup qualifiers scheduled for February 3rd to February 13th, 2025 at the Mandeville Sports Center in Johannesburg. Davis Mberia paid them a visit in training and filed the following.
The national under-23 men's wheelchair basketball team is sharpening their arsenal at Kasarani Gymnasium ahead of the World Cup qualifiers penciled for 3rd to 13th February this year in South Africa.
Tumepiga mazoezi kwa wiki 2 hivi, and then Kenya naona venye sasa coaches wetu wamezidi kutupea skills juu umejua tumetoka in different places.
Timu kama ya Afrika Kusini nimeweza kudurusu katika mtandao na tukaona jinsi wanavyocheza, jinsi wanavyozuia mpira wao, na kwa kuangalia, kwa kutazama jinsi wanavyocheza pia sisi tunapata hizo skills.
The 12-member squad was selected during the National Special School Games held in August 2024 in Kisumu County.
Ukiangalia ule ako mkubwa kabisa hapa ako na miaka 22, wengi ni miaka 20 na 19. Kwa hivyo wako na muda mrefu mzuri ya kuweza kunawiri katika mazoezi na kufanya vyema hata miaka zijazo.
Working with the skills development and skills development like shooting, dribbling the ball, control of the wheelchair, of which we've managed to do for the past 1 week.
The focus now turns to the court in South Africa, where Kenya will be gunning to bag a ticket and for the first time take part in the World Cup that will be held later this year in Brazil. Davis Mberia, KTN Sports.
Thank you very much, Davis Mberia, for that report. Now that you know that we cannot get into the weekend with